Hesabu 16 mstari wa 5. Umeshafungua kitabu cha Hesabu? Okay, kitabu cha Hesabu 16 mstari wa 5, Biblia inasema, kisha sasa sentensi huwa haianzi na herufi ndogo. Kwa hiyo mstari huu wa 5 kwa vile umeanza na herufi ndogo, itabidi tupande tuanzie mahali sentensi ilipoanzia. Mstari wa 4 unaanza na herufi kubwa, kwa kiarimu inabidi tuanzie hapo. Musa aliposikia maneno haya akapomoka kifudifudi. Bwana alipokuwa anaongea naye Musa akaanguka kifudifudi. Kisha akanena na Kora, akanena na Kora, akanena na Kora na mkutano wote wake wote, akawaambia, asubuhi Bwana ataonyesha ni kina nani walio wake. Shika sana hilo neno, ni kina nani walio wake. Kisha ni nani aliye mtakatifu, tena ni nani atakayemkaribia kwake, atakayemkaribisha kwake? Maana yeye atakayemchagua ndiye atakayemsongeza kwake. Musa amekutana na jaribu la wito. Jaribu la wito la kwanza huwa yapo matatu. Jaribu la wito la kwanza ni watu kuwa kinyume na wewe. Wito, jaribu la kwanza kabisa ni watu kuwa kinyume na wewe. Jaribu la wokovu ni watu kuwa kinyume na wewe. Kwa hiyo usitarajie ukaokoka watu wote wakawa pamoja na nani? Na wewe. Haiwezekani, nakwambia. Wewe humzidi Mungu. Mungu mwenyewe watu wako kinyume naye. Kwa hiyo hilo ndilo jaribu anakutana nalo mtumishi wa Mungu Musa, lakini anashinda. Anashindaje? Anashinda kwa sababu alimjua Mungu. Chochote hakitanitoa, jaribu halinitoi kwenye neno. Hata nikijaribiwa vipi, nitabaki kwenye neno. Hebu sema kwenye neno. Hebu sema nguvu yangu ni neno.
Nguvu yangu ni neno.
Huwa napata nguvu sana mimi, huwa napata nguvu sana nikishika tu hivi Biblia, huwa napata nguvu sana, huwa siogopi chochote. Juzi wakati tunaenda kule Kionzile, wakasema kuna tembo. Ni kweli tulipishana nazo, lakini nikamwambia mama tuombe. Tuliomba, ilikuwa twende Jumanne na Jumatano, Alhamisi tukaenda. Ni kweli tulipishana nazo matembo hayo, lakini nilikuwa nimeshika hivi Biblia, yaani nimeshika Biblia kiasi ambacho siogopi hata tembo. Sasa sikwambii kwamba na wewe uende kwa tembo ukiwa umeshika Biblia utararuliwa. Maana mwingine atabeba hapa aseme nilikuwa nafanyia kazi ujumbe wa mhubiri. Wewe mkabili shetani, mkabili shetani, mkabili shetani, mkabili shetani. Haleluya! Piga kelele, sema amen. Lazima uanze na neno. Jambo la pili linalotakiwa kwenye ukuhani wetu wa Agano Jipya linaitwa Roho Mtakatifu. Mafuta yaliwakilisha Roho Mtakatifu. Roho ndiye hutufanya tuliamini neno la Mungu. Roho Mtakatifu. Cha kwanza neno la Mungu, cha pili Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Hebu sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Amen.
Amina.
Tito 3:5 soma. Tito 3:5. Tito 3:5. Tito 3:5. Soma pale kama umefika mteule.
Soma kwa jina la Bwana. Sema, si kwa sababu ya matendo ya haki, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa neema yake, bali kwa rehema yake na kuoshwa
Kwa rehema, kwa kuzaliwa,
kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
Kufanywa upya na nani?
Na Roho
Na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo baada ya neno ni Roho. Unatakiwa kushika neno, lakini pia ufanye juu chini uwe na Roho Mtakatifu, ndipo utampendeza Mungu. Mambo matatu tu, matatu tu. Kiongozi wako ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Yeye ana sifa nyingi, Roho Mtakatifu, lakini moja ya kazi atakayofanya kuliko zote, Biblia imeisema, atakufundisha kweli yote.
Amen.
Yeye atakufundisha kweli yote, atakwambia kila kitu, atakwambia namna unavyotakiwa kuongea, atakwambia namna unavyotakiwa kuomba, atakwambia namna unavyotakiwa kutoa. Hautahangaisha mchungaji wewe, hautamsumbua mchungaji kukuchunga. Kuchunga mtu asiye na roho ni kazi ngumu sana, watumishi wenzangu. Kuchunga mshirika asiye na roho ni adhabu kuliko viboko 100. Yaani bora nichape viboko 100 kuliko niambiwe nichunge mtu asiye na roho. Ana kazi ngumu. Yeye atataka kumwambie wa ibada, atataka kumwambie toa zaka, atataka kumwambie fanya hiki, atataka kumwambie fagia kanisa. Yani hana roho, yani yuko holela, yani hajui cha kufanya, yani haelewi mambo muhimu, haelewi kipindi muhimu, haelewi nyakati muhimu, haelewi wajibu wake. Hata mtu anapokuja pengine ambaye angekuwa na neno la kumsaidia, kwa sababu hana roho anapuuzia. Yani kuchunga mtu asiye na roho ni kazi ngumu, ni kazi ngumu. Ndiyo maana leo Tanzania tuna kizazi kisicho na roho makanisani. Mchungaji mwenye washirika 30 wenye roho kabisa, ambao yani Roho Mtakatifu anawaongoza kabisa, watu 30 ni 11%, ambao ni watu watatu mpaka wanne, kundi la watu 30. Wengine hao unaona yani wako yani hivi, yani hawana roho, wako hivi. Sasa huyu atampendeza Mungu mama yako? Kuhani unaompendeza Mungu.
Amen.
Walitakaswa kwa mafuta ili wampendeze Mungu. Sisi tunatakaswa na Roho.
Amen.
Tito tumeona. Amen.
Amen.
Fanya juu chini uwe na Roho, na Roho Mtakatifu ili umpate. Juhudi yako itakufanya umpate. Juhudi. Bila juhudi utabaki una roho. Mwisho na maliza, ukuhani wetu sisi wa Agano Jipya tunatakiwa kutakaswa kwa damu ya Yesu. Damu ya wanyama ilitakasa Agano la Kale. Agano Jipya sisi ni damu ya Yesu. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:7. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:7. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:7. 1:7. Tukitakaswa na mambo haya matatu.
Tutapata faida na matokeo yatakuwa makubwa sana. Sema amen. Bali tukienenda nuruni, soma.
Nasoma, nasema bali tukienda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
Yatusafisha dhambi
Yote.
Yote.
300,
Yote.
Yote.
dhambi yote inaondoa.
Yote.
Damu ya Yesu ina uwezo huo.
Amen.
Ndiyo.
Amen.
Kwa hiyo wewe kama umetakaswa kwa damu ya Yesu hauna dhambi. Hauna dhambi sio kwa sababu ya matendo ya sheria. Hauna dhambi kwa sababu damu ya Yesu. Kumbuka tulikotoka, unaliishi neno, umejazwa Roho, damu ya Yesu imekutakasa.
Amen.
Sema amen nzuri.
Amen.
Kwa nini? Swali, kwa nini ni muhimu kutakaswa na neno na Roho na nini na damu ya Yesu? Hapo sasa ni hitimisho. Kwa nini ni muhimu? Maana nisipokupa hayo mambo nitakuwa nimekuacha hewani. Kwa nini ni muhimu? Nataka nikuonyeshe umuhimu, maana mwingine tukisema kaa hivi hataki. Sasa angalia umuhimu, maanake kama haulifuati neno, kama haujaongozwa na Roho na haujatakaswa na damu ya Yesu, haya matokeo hautakuwa nayo. Andika hitimisho, andika twende hitimisho. Hitimisho kwa ajili ya muda, lakini sio hitimisho kwamba somo limeisha. Hapana. Hitimisho. Hitimisho linasema matokeo ya kutakaswa kwenye ukuhani. Andika matokeo ya kutakaswa kwenye ukuhani. Kwa nini Mungu alitaka makuhani watakaswe? Alikuwa anatafuta nini? Alikuwa anatafuta nini? Anahangaika na damu za mbuzi, anahangaika na damu za wanyama. Kwa nini alitaka watakaswe? Kwa nini kuhani wetu tunatakiwa kutakaswa kwa neno, Roho na damu? Moja, ili tuwe na moyo safi. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona. Lengo lake ni hilo, ili tuwe na moyo safi.
Safi.
Babangu Jamasi, unanisikia vizuri mzee? Hongera, naona unaandika vizuri kabisa. Mmenielewa wazee wangu? Ili tuwe na moyo Najua mnataka Mathayo 5:8.
Safi.
Mimi nawapa Zaburi 24:3. Wawe tayari Mungu awaelekeze. Ndio maana Mungu anaweza akanielekeza jambo nikalifuata. Uko tayari mchungaji wako akuelekeze jambo?